Yo, all the way from South Africa, Joburg. Kunguru Online hapa.
Yeah.
Bwana, leo kwa mara nyingine tena tumekutana na mwamba mmoja huyu bwana anaitwa Elasto aka Nyoni.
AKA El Chapo.
El Chapo.
Yeah.
Inakuwaje baba?
Kama kawaida.
Full ngwamba.
Full ngwamba ile ile, full laana.
Nakubali. Kwa nini El Chapo mwanangu?
Ah, El Chapo hiyo jina limetokana kutokana na harakati zangu mimi mwenyewe. Kama mafia fulani hivi, yani all the way from North America huko. Yeah, Chapo mwenyewe, mzee wa madawa.
Nakubali, nakubali. Sasa bwana, sisi hatuna mambo mengi.
Ndio.
Si wazee wa tori tu.
Yeah, na mimi ndo storyteller mwenyewe.
Nakubali, leo nimekutana na storyteller.
Yeah, all the way from Buza, Temeke.
Kweli. Leo unatupa issue gani mwanangu?
Ah, bwana, leo story ambayo ningependa kushare na watu ni story moja hivi ya long time kidogo, lakini hebu kata. Yeah.
Leo unatupa story gani leo mwanangu?
Leo story ambayo nitatoa hapa ni story fulani hivi ambayo ime happen miaka mingi kidogo nyuma.
Ndio.
Lakini waga naikumbuka sana, yani story fulani ipo very amazing yani. Yeah.
Kweli.
Mimi baada ya kumaliza kidato cha sita nikapata nafasi kutoka kwa mzee wangu, akaniambia bwana, usikae mtaani tu hivi hivi, au sio bwana, watu tunasubiria matokeo nini mambo mengine. Akaniambia bwana, kama vipi, hebu njoo kwanza kwenye baa zangu wewe unasimamia. Mzee wangu mimi ana baa mbili.
Ndio.
Zote zipo location yake Mbagala. Sitozitaja majina kutokana na business, unajua business za watu, yeah.
Yeah.
Lakini katika hizo baa mbili mojawapo akaniambia bwana, itabidi uende ukasimamie, uwe ni kama manager, alafu pia unakaa pia wewe mwenyewe counter, yani kwamba una manage kila kitu na nini.
Yaani usimamie mchongo mzima.
Mchongo mzima ndio nasimamia, lakini pia mwenyewe ndo napiga hesabu.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeenda pale kwa location yangu nikawa counter.
Okay.
Nikakaa counter pale nikafanya kazi almost wiki mbili. Baada ya wiki mbili mzee wangu akawa amesafiri. Akawa ameenda kwao kutokana na msiba ambao kwao ni Mbeya. Kwa alivyoenda kwenye msiba akaniachia mimi kila kitu na majukumu ya kila kitu kwa manager wale bartenders waliokuwa pale na nini kila kitu. Kwa mimi katika kusimamia kwangu, siku moja akanipigia simu akiwa mkoani. Akaniambia bwana, kuna mfanyakazi mmoja ambaye pia naye ni bartender kama kawaida anakuja hapo, msichana kutoka Morogoro. Nimepewa namba yake lakini simfahamu, sijawahi kumuona, simjui. Nimeambiwa ni msichana mzuri, anaweza kufanya kazi ya baa. Kwa hiyo akifika nataka wewe ndo umpokee kwa sababu wewe hapo ndo kama nimekuachia maagizo na kila kitu. Mimi nikamwambia sawa, fine, haina shida. Kwa hiyo baada ya muda kweli, baada kama siku mbili toka aliponipigia yule msichana akawa amefika Dar. Alipofika yule msichana alikuwa jina lake alikuwa anaitwa Idaya.
Okay.
Idaya bwana, wakati anaripoti aliripoti siku ya Jumatatu. Jumatatu kama unavyojua kwa sheria zetu za Tanzania, baa na sehemu nyingine za starehe, kumbi za starehe huwa zinafunguliwa kuanzia mida ya saa 10 jioni. Kwa hiyo alifika mida ya mapema tu Jumatatu, kafika mida ya asubuhi. Kwa hiyo kufika mimi kanikuta, kwa sababu mimi nilikuwa nalala pale pale. Yaani ilikuwa ni baa alafu kwa nje hivi kuna lodge. Kwa katika ile lodge kuna chumba kimoja kilitengwa kwa ajili ya mimi kulala pale pale, kutokana na kwamba nisingeweza kufanya route ya kila siku kufunga saa 7 saa 8 alafu nianze kurudi mtaani. Kwa hiyo alipofika pale alinikuta huyo msichana Idaya, na alivyokuja kwa sababu ni mchana, alikuja amevaa nikabu yani kajifunika yani mpaka kwenye macho yani kajifunika kabisa, yani simuoni simjui yani kaja kama mtu fulani hivi yani unajua ile Muislamu sana, alafu kama wanavyosemaga kwamba kuna watu wengine mchana nzi usiku mbwa yani ile alipokuja mwenyewe nikasema huyu kweli anaweza kufanya kazi ya baa huyu.
Muislamu sana.
Akafika akanikuta pale nikampokea, bwana mambo vipi, shwari. Akanambia bwana wewe ndo Eli? Nikamwambia ya mimi ndo Eli. Akanambia bwana mimi ndo naitwa Idaya, nimetokea Morogoro, nimeagizwa na mzee wako, nimeongea naye kanipa kazi, kaniambia nifike hapa nikuone wewe. Nikamwambia ah okay, mimi mzee alishanipa maelekezo yote kila kitu. Kwa hiyo tulia hapo. Mshakubaliana kuhusu mshahara nini kila mwisho wa mwezi nini, tushakubaliana. Sawa, kinachofuata hapa bwana, mimi nakupa t-shirt hapa. Hii t-shirt kwa ajili hii ndio uniform ya kazi. Kazi hapa tunaanza saa 10. Utakuwa unakaa wapi? Utakuwa unakaa kwenye chumba cha wafanyakazi wenzako ndani, kwa sababu mle lodge walikuwa wametenga chumba changu mimi na cha wafanyakazi wale ambao hawana sehemu ya kwenda kukaa.
Okay.
Yeah. Ah, yeye akaniambia bwana yeye ana sehemu ya kukaa.
Kwa hiyo atakuja, atakuwa anatokea anapotokea huko, atakuwa anakuja kufanya kazi kama kawaida. Mimi nikamwambia fine, haina shida, nikampa t-shirt akaondoka. Baada ya kuondoka bwana Idaya, ikafika jioni saa 10, Idaya akawa hajatokea kazini. Tushafungua, wateja wapo, Idaya hayupo. Sasa nikasema huyu ndo kwanza day one, yani unajua day one tu, yani siku ya kwanza ya kazini yani.
Ushaonyesha weakness tayari.
Ushaonyesha weakness, unachelewa kufika kazini. Mimi nikaona mfanya kazi gani huyu, tutawezana kweli huyu? Nikaona poa, ngoja nisikilizie saa 11, saa 12, saa 1 giza limeingia. Ndo namuona kuna mdada anaingia, yani anakuja counter. Mimi nilivyomwangalia kwanza nikajua mteja ujue, alafu mwenyewe nilivyomwona nikasema da, mtoto mzuri ukatokea wapi yule kuja kutubariki kwenye baa yetu. Mtoto mweupe figa figa, nikapendeza vibaya mno.
Mzigo huo.
Mimi nikajua mteja kwa sababu ujue alivyokuja asubuhi alikuja na nikabu, sijamuona.
Haujamjua hata sura alivyo.
Sijamjua hata sura jinsi alivyo.
Okay.
Anapokuja counter, anafika pale ananiambia bwana mimi ndo Idaya. Nikamwambia kumbe wewe ndo Idaya, mtoto mzuri jamani. Mbona umechelewa? Akaniambia bwana mimi nimechelewa kutokana na bahati mbaya kidogo nini, nilipata emergency hivi na hivi. Nikamwambia okay, it's fine. Kavaa t-shirt yako, anza kazi. Kuna kama unavyoona kuna wateja kibao. Akasema poa. Akaenda kule akavaa t-shirt yake akawa anafanya kazi. Anakuja counter, tunakutana, anachukua vinywaji, anachukua nini. Sasa mimi mtoto nilikuwa nimemuelewa. Kiuhalisia nilivyomuona tu pale pale nikasema mtoto huyu mali, muona mali hatari. Mida kama saa 4 hivyo katika kazi inaendelea, alivyokuja kuchukua vinywaji pale counter, nikamwambia, nikaenda na pigo fulani hivi, yani sikuonyesha ile moja kwa moja kwamba namtaka, si unajua. Nikamwambia sasa Idaya.
Kwanza kabla ya hapo, kwanza shikilia hapo hapo saa 4.
Yeah.
Kwenye upande wa ufanyaji kazi yupo vipi? Anapiga kazi fresh?
Alikuwa anapiga kazi vizuri, yani kiasi kwamba wateja, ni mzoefu, yani anaonyesha kabisa kwamba yeye ni mzoefu.
Ni mzoefu. Okay.
Umeona? Yani anaonyesha kabisa kwamba yeye ni mzoefu. Yani na alikuwa yani anafanya kazi yani kiasi kwamba unajua ile masponsor wenyewe wana enjoy yani.
Wana enjoy kweli.
Yani masponsor wote wakawa wanataka wahudumiwe na Idaya yani.
Okay.
Anakuja kidogo mara anamkalia kidogo sponsor kidogo ananiliwa yani watu wanaigiza bia tu.
Kweli.
Nikaona huyu kweli mfanya kazi. Sasa alivyokuja nikamwambia sasa Idaya nisikilize. Nikaingia unajua na gia gani? Sina nishamuelewa.
Ndio.
Nikamwambia sasa Idaya nisikilize bwana, leo umechelewa kazini. Umeona? Lakini mimi nikashindwa kukupigia mapema kutokana na kwamba namba yako yenyewe sina. Mimi unajua mimi mzee tu kaniconnect tu utakuja hivi na hivi.
Ndio.
Basi hebu nipe namba yako, mimi si ndo bosi wako hapa, mimi ndo meneja ujue.
Ndio.
Kwamba hata ikitokea siku umechelewa unaniambia bwana 1 2 3. Akaniambia poa.
Tachelewa.
Andika namba. Kweli mimi nikaandika pa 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 nikambipu. Akaniambia ndo namba yako, nikamwambia hiyo ndo namba yangu. Ila mimi nia yangu sio kwamba kumkumbusha kuwahi kazini, ni yangu mimi ni kwamba mimi namuelewa.
Ushamuelewa. Kweli.
Yaani soma hapo.
Kweli, kweli.
Kweli mtoto karudi kaendelea na kazi. Muda ukaenda kafika mida kama saa 6 6 hivi. Akanipigia simu, nikiangalia namba ndo ile namba alionipa muda sio mrefu kama masaa 2 nyuma. Akanipigia, nikamwambia vipi Idaya, shwari. Akanambia bwana mimi nina maongezi na wewe. Mimi nikamwambia sawa, una maongezi na mimi muda huu, muda ambao kazi bado inaendelea. Una maongezi gani na mimi wakati mimi nipo counter na kuna wateja nahitaji kuwahudumia? Akaniambia mimi nahitaji tuongee tu mara moja. Nikamwambia upo wapi? Akaniambia yupo kwenye chumba cha wafanyakazi mule lodge. Hapo ndo nalikulu kama mwanzo nilivyosema kwamba kulikuwa kuna chumba kilichotengwa kwa ajili ya wafanyakazi
Ndio. Na cha kwako.
na cha kwangu pia. Akaniambia yupo kwenye chumba cha wafanyakazi lodge, ananisubiri tukaongee mara moja. Mimi nikamwambia hivi, kuna maongezi gani muda huu wa kazi? Kwani tusiongee baadaye? Akaniambia bwana njoo tuongee mara moja. Mimi nikaona sawa. Nikiangalia wateja kila mtu ana bia yake. Nikatoka pale nikafunga counter, nikaenda zangu kwenye kile chumba. Kwenda kwenye kile chumba nafungua mlango tu, namkuta yule demu yani kavua nguo kama akabaki kama alivyozaliwa.
Upo uchi.
Yupo uchi, yani yupo uchi kabisa. Alafu kajilaza kitandani. Nikamwambia Idaya. Kwanza nikasema kama nataka nirudi hivi, lakini nikaona hapana hapana, mimi mtoto wa kiume babu. Nikamwambia mama mtu, sasa inakuwaje? Yule mtoto bwana anasimama, Ananifuata hadi mlangoni pale, anishika mkono. Ananiambia ujue mimi nimetokea kukuona leo tu. Navyoripoti kazini leo tu. Ila mimi nimetokea kukuelewa kinoma ile. Nikamwambia wewe unajua lazima uogope kwa sababu sawa mimi nilikuwa na mpango mpaka nimechukua namba yake, lakini sikutegemea kwamba eti yeye ndo chap chap kiasi hiki mwanangu.
Kweli. Ndio itakuwa rahisi hivyo yani. Afu ndo siku hiyo hiyo ya kwanza.
Ndo siku ya kwanza. Ananiambia eti wewe mimi nimetokea kukuelewa. Mimi nikaona poa.
So kesi.
Sio kesi. Nikamwambia sawa. Afu ujue nini? Nikamwambia ujue nini dai? Mimi mwenyewe tu nimekuona leo pia mwenyewe nakuelewa. Kwa hapa ni kama umeniwahi hivi.
Ndio.
Imekuwa ghafla sana lakini fresh kwa sababu mwenyewe si nilikuwa nakuelewa. Na mwenyewe pia nimekuona leo nimekuelewa.
Ndio.
Akaniambia poa. Basi kama vipi? Nikamwambia basi kama vipi hebu vaa nguo kwanza. Unajua kule kuna wateja, kazi inaendelea. Baada tukishafunga hapa tutastay wote. Sasa mimi sina chumba changu, msiondoke leo unapoenda. Tubaki wote. Akaniambia poa. Kweli mwanangu mimi nimerudi counter yani kimoyo yani nasema da kumbe wala. Yani leo nimekutana na ile zali la mentali yani kama la Professor J.
La mentali kweli. Kweli.
Unaona bwana? Kwa mimi nimerudi counter pale kweli tukafanya fanya kazi. Kwanza nilikuwa nawahi kufunga tu. Ukiniambia kuna zetu nataka uchukue bia yani wanaona wananichanganya tu yani mwanangu.
Unanichanganya kweli.
Yani sasa mimi najua nina shughuli yangu juu hapo. Unaona bwana?
Mzigo upo online.
Mzigo upo online yani tayari upo ushaagizwa yani bado kudeliver tu yani.
Kweli. Kweli.
Umeona? Kweli mwanangu nimefunga baadaye. Mtoto nikamvuta chumbani, chumbani kwangu sasa mimi.
Ndio.
Wale wafanyakazi wengine wale, baba Ahmed wengine wale, wao hawakujua hiyo day one kwamba yule Hidaya kalala kwangu.
Ah, mlipiga kimya kimya kidogo.
Nilipiga kimya kimya na sikutaka wajue kwa sababu kuna wengine wambea wambea ambao wanaongea na bosi ambaye ndo Faza.
Okay.
Kwa hiyo bwana kweli mimi nikala show ile day one. Nimekula show vizuri, mtoto ananiambia bwana mimi nimekuelewa sana ujue yani. Yaani mimi natamani hata nipate kopi yako ujue yani. Yaani kwanza jinsi you look so amazing. Ushanizoma mwanangu eh. Sasa kumbe yote hayo mabonye, lakini utajua huko mbele inakuwaje. Unaona? Kweli bwana mtoto asubuhi kaondoka kaenda getoni kwake anapokaa. Kaenda getoni kwake anapokaa. Jioni imefika mapema saa 10 upo kazini kama kawaida. Akimaliza kazi mimi nakula show tena mzigo jioni night anaondoka tena kwake. Umeona? Namuungia ungia hivi 5,000 10,000 nini 15,000 20,000. Na mimi of course nilikuwa nakaa na hela kwa sababu mimi ndo nipo counter. Yaani pale kwa siku mimi nilikuwa naweza nikaenda kulala mfukoni na hesabu hata milioni 6, milioni 7 mfukoni.
Ah, kweli. Kweli. Yeah.
Lakini hiyo hela ya hesabu hiyo.
Ndio.
Umeona? Na mimi bado pia nilikuwa na ganji yangu lakini mpaka Faza mwenyewe aamue. Lakini hela ya hesabu mimi nilikuwa sitakiwi kuitoa, kuigusa vyovyote vile.
Okay.
Umeona? Lakini kutokana na mtoto Hidaya, mimi nikawa natoa tu.
Ukawa unampa.
Nampa tu. Nampa tu. Umeona bwana? Sasa bwana siku zikaenda. Mimi nikawa naendelea kweli kula show. Naendelea kula show. Sasa Faza akaja akarudi kutoka msibani. Umeona? Faza kuja kurudi bwana kutoka msibani, anavodi na kuja kuripoti sasa kuja kupiga hesabu wapi? Kwenye baa yake yani. Ndio mimi sasa tumekaa tunapiga hesabu. Kapiga hesabu zake pale fresh. Akaniambia lakini hapo unajua kuna short ujue. Kama ya 200,000 hivi. Mimi nilikuwa nishajipanga, nishamuelezea ni kwamba 200,000 imeenda hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kuna mtu anadaiwa 1 2 3. Lakini mimi nilikuwa nategemea kwamba nitaikava ile 200,000 mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah. Sasa Faza akaniambia bwana, ulimpokea vizuri yule mtu ambaye nilikwambia kutokea Morogoro, binti Hidaya? Nikamwambia bwana, binti Hidaya mimi nilimpokea vizuri, anafanya kazi vizuri, ana enjoy. Unaona?
Yeah.
Faza akasema bwana, mimi pia nataka nimuone yule Hidaya anavyofanya kazi.
Hidaya. Okay.
Nikamwambia Faza, don't worry, wewe baki tu hapo, usijali, baki hapa, kama unakunywa bia zako nini kunywa, agiza, atakuja muda wa kazi.
Atakuja.
Muda wa kazi umefika, Hidaya akaja bwana. Hidaya kuja bwana, Faza kumuona. Faza mwenyewe akapagawa kwanza na mtoto Hidaya.
Kwanza naye kaelewa show.
Faza nikamwona kasha kunywa bia akanifuata counter. Yule ndo Hidaya ambaye ndo mfanyakazi mpya. Nikamwambia ndo huyo Hidaya, nikamwita Hidaya njoo. Bwana huyo ndo Faza huyo. Ulikuwa unaongea naye bosi alikuajiri ndo huyo.
Ndio.
Faza ni kijicho chake nilichokuwa namwangalia Hidaya nikasimuelewi ujue Faza. Kumbe bwana Faza naye mwenyewe kaelewa ngoma bwana. Unajua Faza alikuwa hajawahi kumuona ujue.
Kamta yeye kapasiwa tu juu kwa juu.
Yeye kalipasiwa tu juu kwa juu. Kumbe Faza naye bwana kaelewa kwamba dayo vitu vyeupe mwanangu, mzigo mzigo hivi.
Eh. Eh. Hidaya kweli.
Dai ya kweli. Umeona bwana.
Eh.
Basi Faza itabidi ajiongeze.
Yeah.
Umeona?
Eh.
Kujiongeza bwana, Faza akamvizia yule mtoto wakati wa kwenye kodo mule lodge mule.
Eh.
Umeona Faza akamvizia bwana. Kumvizia akaanza kuweka soga zake sasa.
Yeah.
Kwa bwana mimi nakuelewa moja mbili tatu hivi na hivi.
Mm.
Umeona? Na hizo swaga mimi nimezijua vipi?
Mm.
Hizo swaga mimi nimezijua kutokana kwamba yule Faza wakati akiwa anamtongoza yule Hidaya, Hidaya mimi akawa anakuja kuniambia,
Bwana mshua na mind.
"Oya bwana, mshio unajua ananitaka ujue.
Eh.
Mshio wako mimi ananitaka." Mimi nikamwambia Hidaya nisikilize.
Wanakuja mkurugenzi.
Yaani kusema kwamba umkubalie Faza utakuwa umezingua, sababu ni laana ujue.
Mm.
Yaani huwezi kutugonganisha damu moja
Kwa hiyo huwezi ukatembea na baba na mwana.
baba na mwana. Ah, masiara hayo.
Eh.
Wewe kama vipi Faza wewe mpigie, mtolee nje tu.
Mkatalie tu.
Katalie.
Eh.
Umeona? Lakini sasa Hidaya bado akawa anakuja. Kwa bwana mimi Faza anajua ananiahidi vitu kibao ujue. Anaahidi nyumba. Sasa anaahidi nyumba, anaahidi kuwasomesha watoto international. Mwenyewe nimesoma Kayumba ujue.
Ah.
Yaani mimi nimesoma Kayumba, lakini Faza soga zake eti anamsomesha, anataka asomeshe watoto wake international.
Da. Ah.
Umeona? Sababu demo alikuwa na watoto wawili.
Kwanza akapagawa na ida. Okay.
Toka anapokuja pale demo ana watoto wawili.
Wako Morogoro au hapo hapa Dar, wako hapa Dar?
Watoto walikuja nao lakini aliwapa ndugu zake hapa hapa Dar. Kwa Faza akawa anasema kwamba anataka wasomeshe watoto international school na hivi.
Mm.
Mimi nikamwambia bwana Hidaya, wewe cha kufanya unatakiwa mkatalie Faza. Umeona?
Situchanganye.
Usituchanganye.
Mm.
Sasa ikaenda muda yule Faza akawa anazidi kuforce. Maana anataka mpige makisi yani sijui nini ana force yani anataka mpige makisi yani anatumia ubavu yani.
Mm.
Swaga hawezi. Unajua sisi swaga tunaziza vijana.
Yeah.
Yaani wazee wazee sijui nini swaga wazijuaje yani.
Yes, achukulia utaita.
Wachukulia utaita yani.
Mm.
Lakini swaga tunazo maneno nini kuongea Faza hajui.
Eh.
Umeona? Yaani kwa kifupi yani kwamba hana swaga hata kidogo yani. Yeye anategemea tu vichenchi vichenchi yani.
Eh.
Umeona? Lakini sasa mtoto yule dakika za mwisho inabidi amchane Faza.
Mm.
Kwa bwana, ujue mimi nakukatalia ujue kwa sababu moja. Mimi tayari nishatembea na mwanao ujue.
Da.
Kwa ina maana mimi nikisema nitembee na wewe itakuwa ni laana ujue, alafu itakuwa jao. Umeona? Faza kusikia hivyo mwanangu akapiga breki kwanza. Kwamba inakuwaje? Akaacha kwanza kumsumbua.
Mm.
Umeona? Baada ya kuacha kumsumbua akaanza kumfuatilia yule demo kwamba uko alipotokea ilikuwaje.
Okay.
Umeona? Kumbe bwana yule demo alikuwa alipotokea huko alikuwa kashapiga soo kwa Morogoro. Yaani yule demo alikuwa ni mafia, mafia kivipi? Yaani anakuwa ni barmaid lakini anakuwa anamshobokea yule mtu anayeshika pesa, yule mtu account sijui nani.
Ndio.
Alafu baada hapo anakuwa anamtumia, anawasiliana na geng yake yani ya masela.
Okay. Mm.
Anajifanya kama anamuelewa nini, baada hapo anamteka, wanachukua hela zote yani.
Okay. Hela.
Kwa hata Morogoro kule amekimbia kwa soo hiyo. Kwa ina maana hata alipofika pale alikuwa yupo Bennett na mimi.
Ndio kwa anarudia mchezo ule ule Morogoro.
Anarudia mchezo ule ule ile kujifanya sijui upo uchi, sijui upo nini, upo hivi, mapenzi anasema eti amenielewa nini.
Eh. Mapenzi ni.
Kumbe yote analinda kibunda.
Okay.
Umeona? Na still pia alikuwa na watu wake ambaye alishaanza kuwa arrange.
Washaanza kuwa nakuja pale maeneo.
Washaanza kuja pia. Kuna siku kweli nishia kumuona pale kuna watu ambao siwaelewelewa ajabu ajabu amekaa nao anaongea nao.
Mm.
Umeona? Lakini ni kitu ambacho mimi kinanishangaza kwamba inakuwaje Odemu alipata chance, alipata time, kwa nini hakufanya? Kumbe sasa yeye alivyokuja kwa ajili ya nia hiyo, akakutana na mwamba sasa ile chapo. Akatokea kunielewa kweli bwana.
Kweli.
Kwa kila siku kumbe akawa anawasikilizisha tu kwamba ile bwana sikilizeni kesho.
Ah. Bado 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 bado.
Bado bado kidogo bado bado. Kumbe mwenyewe kaelewa show.
Kweli.
Yaani soma mwanangu.
Na show kulemba.
Ah, mimi sikulemba mwanangu, mtu mbadi. Mimi nilikuwa napiga kweli yani namaliza na mangamua kweli kweli kila kitu ujue.
Kweli. Kweli.
Umeona? Afu mtoto alikuwa vizuri yani shanga koa ama na sukuma lori babu.
Kweli.
Umeona? Na mimi nilikuwa nacheza nao naruka nazo vile vile. Kwa hiyo mtoto kila siku wale watu wake akawa ananiambia bwana sikilizeni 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 bado bado.
Bado bado.
Kwa mtoto katokea kunielewa kweli sasa mazima, yeye kaja kimasiala, katokea kunielewa kweli.
Afu imekuwa kweli. Kweli.
Kiasi kwamba mpaka anamkatalia faza, kwa sababu jue kama mtu angekuwa kweli ana tamaa tu ya pesa, angemkubalia tu faza na mwenyewe pia mchape.
Hapo na watu kibao tu wanachanganya faza na nani na wanaye.
Lakini kumbe mtoto katokea kuelewa kweli bwana. Umeona? Mwisho siku hadi anamkatalia faza, faza anaahidi, anatoa maahadi makubwa makubwa mwanangu. Na sio kabisa sasa hizi ahadi hizi sasa anafanya nyumbani tusile tulale na njaa.
Hata baba Medeni angeacha pale. Au hata angepewa hata basi mami yeye, wewe unatolewa.
Angeacha mwanangu. Basi mwanangu, baada ya hapo
Yeye hizo details alifuatilia wapi? Morogoro.
details zile aliweza kuzifuatilia kutokana na mtu aliyemconnectia yule demu.
Okay.
Kwa bwana huyu katoka Morogoro kafanya kitu gani? Kama ni bamedi mzuri hivi anafanya kazi kule, imekuja mfukuzwa kule kazi ya bamedi Morogoro. Kwa hiyo ndo akapata zile za ndani sasa. Kwa bwana kule kuna moja mbili tatu, afu demu kule kondoka akatafutwa. Anatafutwa vibaya mno mpaka leo. Umeona? Kwa hiyo maana sasa Faza kupitia sababu hiyo sasa ndo akajifanyia eti amemtimua yule demu kazi, kwamba akamfukuza kazi.
Alimfukuza. Da.
Kwamba bwana wewe ulipotoka kwa Morogoro una kesi moja mbili tatu, moja mbili tatu. Umeona?
Demu akakubali.
Demu sasa yeye atasema nini sasa? Alafu mtu kashasema bwana wewe nenda. Umeona?
Da.
Kwa demu akaondoka. Lakini sasa alivyokuja kwangu mimi sasa akaongea mada hiyo sasa. Akaniambia wewe nisikilize. Zile short short zile sio 200,000 300,000, kumbe ulikuwa unatomba. Kumbe ulikuwa unawaweka wa Mabamedi.
Mabamedi.
Yaani some. Kwa hiyo wewe na wewe pia kuanzia leo hapa mimi sitaki nikuone tena.
Sikutaki.
Kafanye mambo yako. Nikamwambia sasa Faza, kwani shida iko wapi? Akaniambia hamna, wewe umekuja hapa mimi nakuita hapa kumbe unawataka hao. Lakini mimi kumbe mimi kichwani mwangu najua kabisa kwamba Faza wewe unanitimua.
Mchongo mzima sasa kwa anakuhadisia na leo.
Demu alikuwa ananihadisia. Hidaya alikuwa ananihadisia kila kitu. Kwamba bwana mimi Faza yako ananitaka. Kwa mimi nilikuwa najua kabisa sababu ya mimi pale kuambia niondoke ni kwa sababu ya kwamba Faza naye pia alikuwa anamtaka yule demu.
Okay.
Kwa akamtimua. Akamtimua na mimi pia akaniambia pale niondoke, sifanye tena Sifanye tena kazi pale.
Kazi. Malipo hajakupa.
Umeona? Malipo niliyokuwa namdai akanilipa fresh, akaniambia wewe fanya mambo yako mengine, tuendelee na mambo yako. Na mimi nikamwambia poa. Lakini sasa kuanzia hapo sasa hiyo imekuwa battle. Yaani imekuwa battle.
Wewe unamshua.
Mimi namshua. Mshanisoma. Kwanza akaniambia bwana wewe sitaki tena nikuone kwenye mazingira yangu haya kazi kazi, sitaki nikuone nini. Sasa mimi nikasema sasa zote nini kisa nini? Kisa nilio tu demu, demu kweli serious kabisa demu. Unaona? Mimi si ningekuachia tu Faza. Umeona? Umeona? Lakini sema ndio hivyo sasa, Faza anataka ligi ndogo, ligi za vijana.
Okay.
Anaita bato, na hiyo bato ikaenda mpaka ikawa kesi ya ukoo. Unaona? Hiyo ikawa kesi ya ukoo. Tunakutana kwenye vikao vya ukoo, Faza anasema bwana. Bwana mimi kuna mtu bwana humu ndani humu, yani kwanza anapenda wanawake vibaya mno. Mtu yani ajitumi, anapenda wanawake. Anatembea mpaka na wanawake wangu ambao mimi nawaleta kuja kufanya kazi. Anicharazia. Mimi nikasema sasa Faza na mimi sio nikucharazie. Umeona kwamba wewe mwenyewe ulikuwa unataka mtoto mdogo.
Akina kwa mjibu chochote yani.
Hapana. Mimi sikumjibu chochote. Mimi nikawa nimenyamaza, lakini hiyo ni bato ambayo ikazua mambo mengi sana. Sababu baada ya hapo kwanza yani inaonekana alitokea kumuelewa sana yule demu. Kiasi kwamba hadi akaniambia sasa nisikilize. Mimi nataka kwanza kabisa yani ukishaondoka pia unilipe hela zote ambazo nimetumia kukulea toka utotoni. Sasa wewe una kisa demu yani. Ananiambia nimlipe milioni 26.
Milioni 20.
Ndo alizotumia yani kunilea toka utotoni milioni 26. Na leo mpaka leo bado sijamlipa tabuku, lakini najua nina deni, nadaiwa milioni 26. Na Faza.
Na hizo hela anataka serious.
Anazitaka, yupo serious kabisa. Umeona bwana?
Kwa anataka milioni 26.
Anataka milioni 26. Akaniambia kwamba hizo ndo gharama alizotumia kunilea toka nilipozaliwa, kusomesha kila kitu yani.
Kwa hiyo ukishampa hizo hela na ubaba unaisha au vipi yani?
Milioni 26. Yaani nikishampa tu kwamba ndio kila mtu afanye maisha yake. Yaani si kama deni kwamba ukilipa tu basi.
Kwa samani mama yangu kuuliza swali moja.
Yeah.
Kwa beef kama hiyo tu jambo fulani la kawaida ambapo hamjakutanishwa wote. Ni wewe tu ndo umeishi naye yule. Ndio imeleta mgogoro mkubwa hiyo.
Yeah. Yeah. Yaani sababu ni kwamba hajalala naye sawa, hajafanikiwa kumpata. Umeona? Hajafanikiwa kumpata. Hakumpata.
Akulala naye, hajatugonganisha yule demo, lakini sema sasa yeye alichokasirika ni kwamba amemkosa. Hivi unajua ile kwamba unakataliwa kwa sababu ya mtu fulani hata kama hujala bado.
Wewe unakataliwa afa anakubaliwa fulani.
Yaani kwa mfano mimi nakwambia mwanangu Kwenga, mimi nawe tunagombania demo. Sawa eh? Sijamla. Lakini demo kanikataa kwa sababu yako wewe. Kwanza neno bifu litaisha hilo. Alafu mimi demo labda nilikuwa na mind yani namkubali yani roho inauma.
Roho inauma, roho inauma.
Kwa ina maana leo alafu wewe ndo una mizigo yani.
Afu wewe ndo una mizigo yani.
Yaani wewe Kwenga wewe una mizigo, wewe una mzigo wa kunguru, yaani una mizigo, alafu mimi sina mizigo kapuku, lakini demu hakutaki wewe, anataka mimi.
Anakutaka wewe.
Ah, hiyo lazima.
Hapo lazima niumie mwanangu. Na hela zangu natoswaje?
Kwa hiyo ina maana ndo faza sasa. Kwa hiyo maana faza yani mpaka leo ninavyoongea mimi na faza yangu, yani kwanza hata kuona simu yake mwenyewe nikiona simu yake nashangaa huyu faza imekuwaje, hakuna shida gani?
Kwa mpaka leo mgogoro upo. Ila mnazungumza.
Yaani kuzungumza ni mpaka tukutane bahati mbaya.
Ndio mnazungumza.
Yaani tukutane bahati mbaya kwa sababu yeye ana maisha yake.
Bwana shikamoo Faza, maraba vipi, fresh fresh.
Yani yeye ana maisha yake Mbagala kule kule, mimi na maisha yangu, yani kila mtu ana maisha yake, lakini hatusaidiani kwa chochote, yani kila mtu yupo na maisha yake, yani tupo kama hatupo, yani tukikutana bahati mbaya, sio kama unielewa. Lakini yote kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Hidaya.
Ya Hidaya.
Hidaya mtoto mzuri, mtoto wa Morogoro.
Da.
Kwa hiyo Hidaya jambo lake kufanikiwa kutokana kwamba akatokea ku fall in love mazima kwa mwamba Eli Chapo ya.
Na mnyamwe. El Chapo kweli.
Lakini sema sasa mzee naye akula show. Kwa hiyo maana kila mtu akakosa. Hidaya akakosa kazi.
Na wewe baada ya Hidaya kukosa kazi pale, hamjawahi kuwasiliana na Hidaya, hamjawahi kukutana tena?
Hidaya bwana ashaye kunipigia tu simu siku moja. Alinipigia simu siku moja akaniambia yuko hospitali. Kapima eti anasema eti ana mimba, anasema mimba ya kwangu. Na hiyo ndo ilikuwa siku ya mwisho kuwasiliana naye kwa sababu mimi siku hiyo nikasema huyu namba yangu ngoja niitupe ili asinitafute tena, nikaivunja vunja nini unajua kitambo.
Kuona mimba ilikataa mimba.
Lakini sema mimi sidhani kama alikuwa na mimba, unajua demu mjanja mjanja bwana yule. Mimi kiuhalisia mimi kama mimi nilikuwa simamini demu toka niliposikia hizo story kwamba Morogoro alifanya kitu gani, mimi nikahisi kwamba yote ilikuwa mchezo tu yani.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo inawezekana labda akatafuta, alikuwa anatafuta njia nyingine.
Sasa what if kwa mfano kesho kesho kutwa unakutana naye yupo na mtoto.
Na hiyo na wasiwasi nayo.
Anakuambia mtoto wangu.
Hiyo na wasiwasi nayo, na wasiwasi nayo kivipi ujue? Kwa sababu kuna siku Faza alinipigia simu. Aliponipigia simu akaniambia bwana, kuna msichana anakuulizia anasema ni mdogo wake Hidaya. Shanisoma eh?
Ndio.
Anasema kwamba bwana na namtafuta mtu anaitwa Erasto. Yaani yule Hidaya kumpigia mwenyewe Faza, alimtuma mdogo wake ampigie Faza.
Ndio ampigie simu.
Kwa hiyo bwana yule mtoto alivyonipigia simu ambaye ndo mdogo, anasema ndo mdogo wake Hidaya, mimi Faza akaniambia kwa bwana. Kwa hiyo bwana mimi Faza akanipigia simu akaniambia bwana kuna mdogo wake Hidaya amenitafuta. Amesema anahitaji kuongea na wewe. Umeona? Na wale pia namba ya Faza, unajua Faza mafaza wabadilishagi namba mara kwa mara. Kwa namba zake inaonekana alikuwa nazo, lakini mimi namba yangu alikuwa anipati.
Yeah. Ndio.
Kwa Faza mimi akanipigia mimi simu, akaniambia, nikasema mdogo wake Hidaya. Hapo miaka mingi ishakatika ujue.
Ndio.
Nikasema basi sababu nipe namba yake. Akanitajia namba yake nikapiga. Kupiga yule mdogo wake Hidaya akaniambia vipi wewe ndo Erasto? Nikamwambia ndo mimi ndo Erasto, mimi mdogo wake Hidaya. Nikamwambia sawa. Niambie namkumbuka ndiyo Hidaya. Akaniambia bwana Hidaya ana shida na wewe. Umeona? Lakini alikuwa anahitaji namba yako. Ushanisoma? Nikamwambia mimi namba yangu ndio hii. Akaniambia basi poa, mimi nitampa nini? Namba yako hii.
Akupigie.
Atakupigia yeye mwenyewe. Aje, yani sije kuona simu yoyote tena baada ya akupiga.
Akupigie.
Lakini sasa sije kujua kwamba inawezekana ikawa issue ya kweli au uongo, yani sijajua bado.
Ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu, mpaka leo mimi naishi kwenye bifu na faza yangu. Yani kama paka na panya yani. Yani Faza anajua mimi na waenda mademu zake muda wote yani. Umeona eh? Alafu mimi nikimwangalia Faza ana swaga kuliko mimi. Umeona? Alafu yani Faza sio anatumia dawa gani?
Kweli.
Unajua Faza umri umeenda lakini bado akipiga mishindo yani ya kubali.
Kijana.
Kwa ndo hivyo. Faza akanajaribu sana yani ile battle ikawa inaendelea sana yani anakuwa anaongea kinyamsisi. Mimi kiuhalisia mimi sikuwahi kumwambia tabi mkubwa. Umeona? Kwamba bwana kuna moja mbili tatu, sija kumwambia. Kwa sababu gani sijamwambia? Kwa sababu mimi Faza anajua kabisa hata nikimwambia sio kitu kigeni. Faza kuna wahudumu wawili amezaa nao. Sisi katika familia yetu tupo watu 22. Kama timu ya mpira.
Kweli. Kweli baba.
Unanisoma? Yaani wote kwa watoto wa Faza watu 22. Hapo katika watu 22 katika wanawake waliozaa nao yeye kuna wanawake wawili ambao ni bamedi wake.
Yaani wafanyakazi wake na kawajengea kabisa. Yaani wawili wamewatoa kwenye baa yake, yaani kawaajiri na kawazalisha, umeona, na kawajengea.
Na kawajengea.
Lakini kasoro Hidaya tu. Ndio maana mimi Faza ni mind kwa sababu anaona kwamba Hidaya kwani nani ali udogo kampa nini Hidaya huyo ambacho mimi sina. Sasa ajui kwamba mimi kijana, damu changa, yani unajua eh.
Ukipiga unapiga kweli.
Nikipiga nimepiga, mtoto kaelewa show kamzingua kweli ujue bwana. Kwa mimi Faza ndo maana ni mind mpaka leo.
Sema sawa, all in all, wewe unavyoona hivi, wewe kwa mfano wewe kichwani mwako unavyowaza, unawishi ili jambo liishe wapi? Liishe au liendelee hivi hivi?
Mimi natamani ile jambo liishe, sababu ujue haya maisha tunasameheana.
Ndio.
Alafu licha hivyo yeye ndo anatakiwa niombe msamaha mimi. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu mimi ni mtoto, yeye ni mzazi. Chanisoma.
Ndio.
Yeye anamtaka msichana ambaye nipo katika lika langu mimi, ambaye mimi ni mali yangu mimi. Anamtaka yeye, yeye mzee. Alafu licha hivyo anamwahidi kwamba atamsomesha international wakati mimi nimesoma Kayumba. Nishanisoma Kayumba, Olevo Kayumba, sijui form 6 Kayumba.
Yeah. Kwa anapoteza resources ambazo zingebeba watoto wengine huko.
Bora angewasomesha watoto wake wengine ambao tayari kashazaa international. Pia kuna watoto wake wengine pia wana struggle huko mikoani, Mtwara, sijui wapi huko wana struggle, yeye anatuma tu, hata anatuma tu hela tu ya kula sijui nini. Wanasoma shule za Kayumba, anakutana na demu kama yule mtoto mzuri, kitoto cha vitoto vya juzi juzi vya miaka ya 90 hivi anaifanya yeye nini? Umeona? Atuachie vijana. Umeona? Lakini poa, yeye hata kama akisema kwamba tusamee, itabidi tusamee tujue.
Kweli.
Umeona? Tufanye maisha mengine, tumalize.
Kwa foke ambao ujishushe wewe ndo kamombe msamaha.
Mimi najishusha kwa sababu yeye ni mzazi.
Kweli.
Mimi nitajishusha, lakini naye pia itabidi akubali kwamba mimi umri sasa hivi umeenda, au sio bwana, natakiwa nimrudie kwanza Mungu wangu kwanza. Nishazingua sana watoto 22 ujue ya ujao utafuta kuoa hujaoa ujue. Umeona?
Da kweli.
Wewe juu juu tu unapiga tu hata kuoa uoi. Mpaka leo hii. Mimi mpaka leo na mdogo ana miezi 6 ujue.
Ah, kweli. Na maana mashine bado inaendelea kuna nini?
Na mdogo ana miezi 6. Miezi 6, miezi 6 maana turudi nyuma 2024 mwezi kama wa 12, maana ndo mimba imeingia. Sasa hii sio kaza, yani ndo kazaliwa ya, ndo kazaliwa yani.
Ndo kazaliwa.
Kwa hiyo mpaka sasa mtoto ana miezi 6.
Uwe mdogo wako
Huyo mdogo wangu wa mwisho kabisa ana miezi 6 huyo.
ambaye hata amkuti mwanao hata.
Ambaye hata mkute hata mwanangu ambaye kama yupo kweli. Kwa hiyo maana sasa ndio kugundua kwamba ni Faza mwenyewe anatakiwa ajue kabisa kwamba sasa hivi age shatembea, age go.
Eji go kweli.
Anatakiwa amrudie Mungu kidogo, mambo ya ujana ujana haya aache. Tusameheane, maisha yaendelee. Mimi of course sitegemei chochote labda kusema kutoka kwa sababu mwenyewe sasa hivi nishakuwa na harakati zangu.
Ndio.
Yeye mwenyewe kashaniambia nitamlipa milioni 26 hiyo.
Ndio.
Nitalipa mdogo mdogo hata kama elfu kumi kumi kwa mwezi, sijui itachukua muda gani. Ila nitalipa. Nitalipa of course mdogo mdogo.
Kweli. Eh bana, mimi El Chapo bana, mimi nashukuru sana kwa muda wako na nitakuwa nakuweka kwenye maombi yangu mwanangu, nikuombea mambo yaishe, mkae kwa amani.
Yeah. Yeah.
Baba awe baba, mtoto awe mtoto, maisha mengine yaendelee mbele.
Yeah. Yeah, naitwa yeah.
Mimi naomba kitu kimoja tu hapo, turushe kidogo hapo Kunguru Online.
Oya, Kunguru Online.
Yeah.
Yaani mwanangu mimi sikufichi mwanangu. Yaani hakuna TV la online kama hili hapa Bongo. We appreciate kwa sababu inazungumza maisha ya kitaa, maisha ambayo tunaishi si Uswahilini. That is Kunguru Online. Follow Kunguru Online katika TikTok, follow Kunguru Online katika YouTube. Tafuta subscribe katika YouTube. Tuangalie video, tuangalie maisha ya Uswahilini tunaishi vipi, maisha mengine endelee. Yeah. Yes.
Nakubali baba.
Yeah.
Ile ile.